Naitwa Apostle Johaness John. Karibu, na leo nataka nikufundishe kwamba jinsi unavyoweza kupona kirahisi tu kwa kutumia maandiko matakatifu, yaani Biblia takatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Ni kweli kwa sasa unapitia changamoto kwenye maisha. Ni kweli kwa sasa unapitia magumu. Inawezekana hali inayotokea kwenye maisha yako imekuwa ni chanzo cha kukata tamaa, chanzo cha kujiona mnyonge, chanzo cha kutia huruma na kufika hatua kwamba hauwezi ukafanya jambo kwa sababu unaona mkono hauwezi, mwili wako hauwezi. Changamoto ndo zinazidi kuwa nyingi kuliko uwezekano wako wa kushinda hali fulani isiyofaa kwenye maisha. Lakini nataka nikutie moyo na nikwambie kwamba bado una tumaini la kupona ugonjwa wowote ambao umekuwa ni chanzo kikubwa cha kuharibu maisha yako, chanzo kikubwa cha kuharibu ndoto zako, chanzo kikubwa cha kukosa mwelekeo katika maisha. Leo nataka nikushirikishe kwamba nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy na nikupe uhakika kwa sababu Mungu anatenda na atazidi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe na uwe huru, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Na nataka nikufundishe kwamba ni kwa namna gani Mungu anaweza kukubadilisha kutoka kwenye hali ile ya unyonge, hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, hali ya kujilaumu, hali ya kujiona wewe hufai, ufike kwenye hali ambayo unajiona wewe wa thamani, bora na ambaye atafanikiwa. Ukisoma kwenye maandiko matakatifu Biblia kupitia kitabu cha Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivyo: lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Na mstari wa 23 anasema, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori, Mhiti, Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Mstari wa 24 anasema, usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu za siku zako nitazitimiza. Mungu mwenyewe anasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuoneshe maungo yao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwamba ni kweli matatizo uliokuwa unayapitia ilikuwa imefikia ile hatua ya kukata tamaa kwamba hauna msaada. Unapofika hatua kwamba hauna msaada, baadaye ya kuzidi kutegemea nguvu zako, kama madawa umekunywa mengi, mitishamba umekunywa mingi, inawezekana vyakula umekunywa vingi, lakini je, nguvu yako ya kustawi ipo? Nguvu yako isiyoonekana bado ipo? Hicho ni kitu ambacho lazima utengeneze, kwa sababu usipoweza kujijenga kwenye misingi hiyo, ina maana kila siku utakuwa ni mtu wa kulia, kuteseka, kunyanyasika, kuonewa, kuumia, alafu mwisho wa mwisho unakuwa ni mtu wa kujuta hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba leo ukianza kumwamini Mungu kwamba anaweza kukushindia katikati ya magonjwa, katikati ya maumivu, katikati ya mateso, katikati ya kilio, katikati ya changamoto, nakupa uhakika utakuwa umefanya jambo la maana. Na mimi nikukaribishe nikwambie kwamba Mungu anakupenda na anataka uwe salama. Kuanzia leo kila ugonjwa wote uliokuwa unakusumbua umeshaondoka. Unachotakiwa wewe muamini Mungu, mtegemee Mungu, mwabudu yeye pekee. Yeye ndo anayejua na anayefahamu wapi utokako na wapi uelekeako, kwa sababu bila kufuatilia hicho kitu Inawezekana utaishi hapa duniani, lakini baada ya kuondoka hapa duniani utakuwa wapi? Utafanya nini? Utakuwa wa nani? Lazima ifikia hatua uelewe hicho kitu. Bahati nzuri, ukishajua hilo, na maana hautoogopa lolote, kwa sababu unatembea na uhakika. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Nataka uwe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.